Wacha tu come back home kidogo, eh. So story za IEBC zimekam. So kuna vile msa anaitwa Ethekon alikuwa anakuwa interviewed, eh? So wacha tuanze na views zako kwanza. IEBC, uko na faith au una faith, unaonaje?
Ukisema nina faith jo, ai, hiyo ni jina kubwa sana kutumia. Unasikiaga matamshi. Ah, IEBC zero faith, brother.
Yeah.
Angalia kwanza hata sahi. Shida ni sahi anything unasema ni kutajichimbia one side or another.
Yes.
But IEBC jo ni sahi ni blunder. Hata hiyo formula mi sio ni kiwaka.
Yeah.
Unaona hiyo inachukua watu huyo mboka.
But unajua uboy anaitwa chairman, niko sure most probably mliwaipitana hivi bila kujuana. Unajua alikuwaga Starehe, alitokaga Starehe 95. Yes, alitoka 95. So I think yes.
Alimaliza 95? Au lazima basi
I mean, inamaanisha paths zenyu zilicross hapo ziwa, kwa unajua Starehe na nini.
lazima lazima.
So yeye nini kuna alikuwa interviewed and wacha tusikie part of what alisema, because kuna hii part moja aliulizwa juu ya violence, like what would he do to make sure that hakuna post election violence.
Including the warning that 2027 might be a bloodshed if and when we as IEBC mess around with the people's votes. I think, Honorable Chair, this is a very uncomfortable discussion, but also very necessary, because those of us who have been in this country long enough, we know what we have gone through from 1992. At least that one I can recall. I'm sure most of you were there, maybe 1988, and participated in these processes. We've had a pattern where every election has had some incidences of violence. And of course, in 2007, we completely lapsed into a crisis of such big proportion and magnitude that a repeat of such a scenario would not be something that we would wish for this country.
So far ile kitu umesema, 'cause hapo nilifeel kama alitake so much time before I get to the point, eh?
Hey,
So before tusikie vile alisema anaweza deal na post election violence to make sure hakuna, you, how would you deal with post election violence to make sure there is no post election violence in 2027?
Kwanza nandi kwanza a lot of preparation, eh. Kuingia ground real huko kwa ground huko deep, eh. Na kuweka watu kwa mindset yao ikuwe ni hii election kwanza itakuwa free and fair, na wa accept outcome itakuwa, votes vile zitakuwa zinahesabiwa ni hapo hadhara, kila kitu itafanyika ikionekana na kila mtu.
Yes. Yes.
Ni kurudi kosai pia mwafe kuna mbogi inazunguka around ishaanza hizo ma saber rattling, eh.
Yes.
Ishaanza kuthreaten watu, election ikiibiwa. Mbona umeanza kuthreaten watu election ikiibiwa? Who said itaibiwa kwanza? Unaona?
I think for a very long time Wakenya wengi wamekuwa wakifeel imeibiwa.
Kuibiwa na
Raila ameshinda lakini Raila hajapatiwa hii kiti. Wamekataa Raila.
evidence iko kwa karatasi.
Yeah, naona zile za hii Uhuru, Uhuru.
Hizo zimekuwa, but watu pia wanafoende wakiadvance. Hafai tu kuaga tu ni wataiba, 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 mkiiba, already hiyo ni ku nini, unaanza kuweka kwa akili ya watu kitu itagoronga hapa na kuanza kuwachocha pole pole.
Yes. Yes. But pia the other question would be, Sudi yuko on record akisema votes zisipofika watajaza. Cherargei pia alisema hivyo that votes zisipofika watafanya kama Kibaki. Uliona Kibaki akifanya ukarabati, si pia si tutafanya ukarabati? So this is Cherargei, Nandi senator.
Yeah. Yes.
This is Oscar Sudi Kapseret. These are two people who are in quotes close to the president.
Yes.
So why should people not feel that kutaibiwa kura?
Cause au si IEBC.
Okay.
Unaona, au tu ni Sudi na huyo Cher something huyo.
But unataka kuniambia gava ikitaka kura ibiwe, kura itaibiwa?
So hii election nyingine ilikuwa 2022, si ndio? Nani alikuwa gava?
Okay, Uhuru.
Uhuru alikuwa na support nani?
Raila na Raila.
Aha, kura iliibiwa ama ikuibiwa?
Okay, inasemekanaga haikuibiwa. Na kuna watu wanasema iliibiwa, sasa sijui. But sasa 'cause mimi nilifind okay, wacha tusikize answer yake.
Sasa unaona ndio hiyo.
As IEBC, we will work Very hard with other stakeholders, including the security agencies. We would work with the National Cohesion and Integration Commission. We will work with partners in civil society, the media, to ensure that as we move towards this 2027, that we will put in place measures to prevent electoral-related violence.
Mecheki hapo, I feel like your statement ni wrong, but umechukua jio hiyo vile anasema we will work with first of all akaanza na security agencies, which to me was very wrong because we know the police belong to the government.
Security, Yes.
The police are not the people. Kenya ukiambia watu polisi uprotect nani, serikali ama wananchi, watakwambia polisi uprotect serikali, sindio? So nilifeel ni kama hapo alienda nini, alafu by the time anabonga juu ya inaitwa the civil society, alafu akabonga juu ya the media, nikuwa na expect we will do that to make sure that the elections are, wongemalizaje hiyo sentence?
Free and fair.
Yes, not the elections are free from post-election violence.
And credible. For violence. Exactly.
Violence does not come from thin air. It comes from the perception that the election is not free and fair.
Good. Ndio hiyo. Hata sa umeingia mali nilikuwa na kuweka nikianza vizuri tu.
Yeah. Yeah. Mm.
Unaona once mmeanza kuongea tu about violence, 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 itakuwa na violence, itarigiwa. Already mnaeka watu kwa hiyo mindset. Na jamaa mwenyewe amecheza blunder.
Mm.
Amesema ata ensure hakutakuwa na no, kazi yake inafaa kuensure atuambie aende ground, ahakikishie watu jamani, aje hii election, kujeni mvote,
Violence, which is not up to him. Ni free and fair. Mm. Mm. Itakuwa the most transparent.
kujeni out in large numbers, we piga kura, ihesabiwe, itahesabiwa hapa chini, ihesabiwe hivi hivi, tukisonga juu counting itafanywa vile imevotiwa.
Mm. Mm. Yes.
Your vote will count.
Mm.
Hakuna vote itaingizwa. Tuta make sure tumeweka all measures kuensure hakuna any extra vote coming in or any taken out.
Or out. Yes.
That hiyo ndo message. You stick to ile script yako of what you can do and what you can control.
Mm.
Him, he cannot control security.
Violence. Naezi control.
He cannot control violence. He awache nje.
Mm. Yes.
Ya focus tu on I will ensure that transparency.
Transparency. And fast. Itakuwa swift.
Exactly. Unaona vile niko sure hii maji iko clear, iko safi hivyo.
Swift release. Mm.
Hiyo ndo atatuhakikishia na hii election.
Mm. Yeah.
Atatuambia, angetuambia pia juu sijaifunga, nikiangalia hii side ingine ndakisha mwafa siweke kakitu hapa mchele.
Mm.
Unaona? Ndakisha mwafa sifanyi clean. Hiyo ndo hapo ndo anafaa tu, ndo tukuwe na confidence na yeye na kudeliver on the election.
Mm.
Hiyo mambo ingine ya security nini, awache the other people concerned wa make hizo statement.
Mm.
Na other people watakuja waseme we will work with the Electoral Commission to ensure that we support them in delivering a secure election.
Yes. A free, fair and transparent election.
Parent unaona some of example tu, moja mpenda vitu practical sana.
Mm. Mm.
Juzi kulikuwa na game ya Harambee hapa, silichezwa hapa Kenya.
Mm. Yes.
Job ya FKF ilikuwa gani? Kuensure game imechezwa.
Yes.
Kuensure game imechezwa, watu wamekam study, watu wamejaa. Alafu hiyo mambo ingine ya security ni watu wa security tu wakishaambiwa ni aje tusaidieni, au kuhakikisha vandalism nini nini hazitafanyika.
Yeah.
That's it. Period.
Mm.
So mdosi wa ball anafaa kama tuongelea about ball, ball, ball. Uwezi acha TM leo ni Champions League finali, alafu anze kuongea about a focus statement yake kuongea about players being secure, players being no, hata focus on tactics zake za game, squad yake, formation, sangapi watakuwa wanatumia which nini attack ama ni defense, ama sangapi watakuwa hata anza kushughulika na vitu zinaendelea nje kwa stand.
Yes. Mm.
Unaona? So yeye anafaa focus on election yenyewe, unaona vile ataideliver.
Mm.
Cause bro, tumetoka mbali as a country.
Yes.
9207 mwafu tulikuwa na wewe.
Yeah.
Unakumbuka nikienda ground nikirudi na kuambia vitu zimefanyika.
Mm.
So nyo tu nilitolewa gun na kisu.
Mm.
Ni vitu zilifanyika, unaona?
Mm. Mm.
Na ni mali tulisema never again. Then kuka happen 2013 zikaenda zikireduce.
Yeah.
But then zimeenda zikireduce. Hatujakuwa ni intensity ya 207.
207, yes.
So hata hii ya 2022 kulikuwa na mgana manoma wapi?
Mm.
Zilikuwa very minimal.
Yes.
So hii zinafaa tena ziende zimereduce kabisa.
Mm.
But hatufai kuanza saa ni saber rattling Before tuanze saa kumuuliza kama election yake itakuwa more secure. That is not our concern with him. Our concern with him ni kama atatupatia free, fair, transparent, kama atatuletea credible election, mali kila mtu kura zikishahesabiwa umekaa back unasema yenye mi mtu wangu ameshinda vizuri, ama mi mtu wangu ameshindwa.
Free, fair. Alafu pia media houses, nilikuwa nimesema media houses zina need kushikana.
Ameshindwa.
So tuko na the big media houses, kuna Standard Group, kuna Royal Media, kuna Nation. These are the three major ones. Alafu lazima tuongeze Radio Africa hapa, sindio? Apart from Radio Africa lazima tubaki tumeongeza kina K24, hiyo group ya K24.
Ile Media Max.
Yeah, Media Max, yes. So kukiwa na hizi five wakiamua that let's look at how many constituencies there are, kuna like 290, zingapi?
Yeah, 290.
Ama tuseme 300. Waseme sisi tunaenda kuprovide 60 reporters, kila nini na provide 60 reporters for every constituency, because don't forget the presidential election inakuaga called at the constituency level, sindio?
Mm-hmm.
So whatever I said at the polling station ni final, constituency level ni more final than, sindio?
Mm-hmm.
So if they can share that, ile kusikuwe na mtu wa KTN na mtu wa NTV at the same place, ikuwe hapa, we will share all the information.
Mm-hmm. Yes.
Wewe kuwa hapa, sisi wacha tukava hapa, alafu they just share information, and before you know it we have a free and fair, cause kila mtu anaona results zinaingia, results zinaingia.
Zinaingia.
Alafu on top of that pia hizi maparties pia zikuwe reasonable, zianze kuitisha volunteers, volunteer to be our agent at this constituency, ile pia maybe place bado una vote, sindio?
Mm-hmm.
Ama this polling station. What ends up happening is now everyone has an agent kwa polling station.
Mm-hmm.
As soon as zimemalizwa, kile agent anafanya ni anapiga picha, anai upload pale anafaa kuiupload, alafu ile inafaa kuenda kwa constituency inaenda. So kunakuwa na hiyo track. What's going to happen is the results are going to be super fast. Like I think by the end of, hata by asubuhi itakuwa tunajua nani ni president.
Hata wajua rahisi.
Yeah, itakuwa tunajua rais ni nani. So hata ikichukua stori za atio lazima what ikuwe confirmed, what ikuwe confirmed, by maximum the end of the next day itakuwa tuna ashakuwa declared, au mmoja ingine asha concede. But as long as they themselves don't want to like collaborate, because they have to collaborate. Hakuna media station inaweza kuwa nini, but kuna zile zinaweza afford 300 reporters, unajua hivyo?
Kuna wale wa employee wa hiyo short term for that.
Yes. Kuna wale wanaweza afford au 300 reporters. Just do it. Give Kenyans a credible election, because let's say 300 reporters, yes, and every reporter analipua ni 5000 shillings, for example.
Usini job ya day moja, weka hata 10K.
Yes. Yeah, analipua 10K. That means they'll 3 million shillings for a lot of them, that's peanuts. It's something that they can do.
That's peanut. Hiyo sio hata, alafu towards election kuna ma organization kubwa ukam wanasema wanafanya civic education na wanaweza waproposia sisi what we'll do, we'll have reporters on the ground on the election day na hii na hii tutawaprovide nyinyi sasa mtacover cost zao.
Hizo ma sponsorship. Yes. Yes. Because hata my election observers pia inafaa kuwa the same. Which polling stations will be least like the ones that are most prone to rigging, huko ndio napeleka observers. Hakuna haja ulete observer Nairobi. Observer Nairobi, probability ya rigging Nairobi waga hard sana. Unajua rigging, 'cause Nairobi nakuaga very diverse. So Nairobi elections, lakini hizi ma area that hapa place kuna Wajaka peke yake, kuna Wasapere peke yake, kuna Wakale peke yake, hapo ndio inakuaga tu wana discuss tu na lugha yao. Wako, "Hey, Omerabu, ongeza tu hiyo kitu, hiyo kitu haijajaa vizuri bwana." Ah, unacheki. So hizo ndio places unafaa kupeleka observers more than Nairobi.
Unasema wasifanye zile blunder ODM wamekuwa wakifanya, wawekage observer watu hii kitu tushashinda, so waweki watu but mwafu msimkulu unaona hata ukienda majuu media houses will play a very very big role towards kuensure credible, free and fair elections zimekam.
Eh. Hakunaga observer pale. So wale watu wana discuss. Yes.
Wanaweka watu wao kila mahali, unaweka kaa US hata kabla zitangazwe, Blitzer iko tu hapa nasema we can now confirm, then wanangoja tu announcement imekiwe.
We can now call it Wolf Blitzer. Yeah.
Hata kaa hesabu itakuwa different, inaweza kuwa different na kitu kaa 1K.
Yes, si kitu ina ni 50% plus 1.
Si kitu
Tunajua like by the time unafika asubuhi tunajua Sugoi man yenyewe jo, Sugoi man jo, 10 million votes zimeingia, gap ni 4 million.
exactly.
Oh, my stronghold in Kapseret has not kuja. Tuko like hizi votes za Kapseret hata tukupatia zote 100% bado hazifiki pale. But wacha tusikize bado vile alimalizia.
And Honorable Chair, during my tenure and my work at UNDP, most of the work that I did was around the recovery from the 2007 post-election and working with national government institutions, including the IEBC, for programs that ensured that we had the 2010 referendum that went peaceful, the 2012-2013 campaigns and subsequent elections went successfully. And there are those specific measures that we put in place that, given this opportunity, I'll be able to bring to the IEBC and to the nation so that then we work on electoral violence prevention. We can have
Nacheki hii story yote mpaka nilifeel sad cause uboy nimekuwa nikimchampion, nimekuwa nikisema since
Unaleta ustarehe.
Ustarehe. Nilikuwa na assume like anajuaga vile kwa tunaambiwa like if you do your duty, do it diligently, do it as honest as possible, do it hizo zote.
Yes.
Na kuna majuzi nilikuwa na Irungu Nyakera hapa akisema ati Tuju alikuwa anamwambia ati gava, wase wengi mapoliticians wengi hujam na wase wa starehe cause ati hatukuwagi user friendly. Inamaanisha unaweza ni push but not to the other level. At some point akwa z, this is too much, it goes against everything I believe in. So kuona akiulizwa a question about election violence and he feels like it's the IEBC's mission. No, IEBC's mission is only free and fair. Kenyans are not stupid. Kitu ikikuwa super free and fair, there'll be no violence. Kumbuka nini hizi protest before gava ilete maguns wake, the protest were peaceful mpaka wase walikuwa wanashindwa like Kenya tunaweza enda kwa protest, tunapita magari, no, hakuna mtu anavunja magari, unaona magari ziko tu katikati ya tao. Then vile gava, yeah, unacheki.
Si watu walikuwa wanazunguka tao na magari, hakuna building ile. Nakumbuka businesses zote zilikuwa open. Kabla magunzi waingie, businesses zilikuwa open, watu walikuwa wanapiga shughuli yao vizuri.
Yeah.
Ukienda unapata mtu, unapita kwa stall unaambiwa kuja ununue tracksuit ndio utoke mbio poa. Unaenda unapima, business was good. Hiyo time everything was good. Kabla hao mahoodlums sasa waingizwe kukamchokora vijana wenzao.
Yeah, wakama waharibu kila kitu. Na hiyo ni kitu moja ile nafeel Ethekon anafaa kutumia kumwonyesha like Kenyans can actually be super peaceful. History ya violence inakuwaga something very small na inakuwaga very small like amount of people. Ile ya 2007 ni kila mtu alikuwa anajua Kibaki amelose. Najua last minute kwanza kuambia watu wa change mind. Musemaga kitu fani ni huu Mutahi Ngunyi, siku hizi amekuwa Mutahi Kunyi, but mu mkumbukaga vizuri kabisa. Ila yeye nakumbuka ikiwa KTN ikisema if Kibaki is announced as the winner, there's going to be violence. Nakumbuka akisema hiyo kitu. But if nani, so Kibaki aliturudisha nyuma kabisa. Kitu moja musemaga, history has to remember him for who he was. He stole a second term that was not his. Si ndio? Sasa Ethekon yuko na chance ya kureset Kenya. Reset Kenya back to very free and fair elections. Haijalishi vile uliingia hapo. Because alikuwa anaulizwa aliapply aje for hii job. Because kumekuwa na rumor that mse alifanya akaingia ni uboy mwingine anaitwa nani? Boy Nanok. Nasijua Nanok ni deputy chief of staff wa Ruto. So watu wanasema kana Nanok. So alikuwa anatry kupatia nayo story ya vile application yake ili happen na akaenda pamejikanganya. Because alikuwa anasema sijui ilikuwa ni maboy fulani masai za South Africa, which could be true. Mpaka sana muuliza like, hey, Buda, hauku apply for hii job? Ni wasee walikuforce kuchukua hii job.
We mwafi, we pia unaweza trust mtu anaitwa Nanok.
Walimtolea hizo za ovyo. Yeah.
Mtu akikwambia, hey, jo, mi Nanok.
So Nanok iko na hizo za nini? Yeah.
But huyu jamaa kuna mistake ingine amfanya ni kitu very, very, kuna vitu zingine wa basic. Think pia amekula kitabu, unajua watu amekula kitabu sana, kuna mali au fanya era zingine tunaita school playground blunders.
Yes.
Kabla ende interview angekanata na mtu amprep. Ye najua alijipigisha kifua, confidence, akapray na kaenda.
Yes.
But aku prepare well for that interview. Ange prepare talking points zake na focus on free, fair, peaceful election.
Yes.
Akiulizwa mambo ya violence aseme, I believe Kenyans are mature enough. Kenyans have grown democratically, and we witnessed during the last election there were minor, minor, minor cases of violence which zilienda down to watu wanafaitia MP ama kanini, haiwezi kufika at the presidential level.
Yes.
Nasema I believe Kenyans will maintain their peace the same way we want to run peaceful election. Alafu awekeo mambo ya security kando, akuje now to what I'll be expected to do: procure this, procure that, ensure we have everyone on the ground, ensure we have enough ballots, ensure transmission, ensure, ensure, ensure vitu tu zile zinaambatana na job yake. Hiyo ingine angeachana nao. Ni one statement, keep it aside, that's not my focus. My focus is to deliver on the election. Si kutuweka tu sa mtu anajiuliza, huyu jamaa ameongelea violence sana, eh? Kuna vile, kuna venye nilisikia nani akisema, so ametuweka tu hii election itakuwa safe.
Kuzi story ya kutuambia you'll work with security agencies. We don't want you to work with security agencies. Security agencies, tuko tuna watch documentary fulani imeduiwa na boy fulani alijiita Ras Mtabaruka. Amedu documentary inaitwa ni 58 Years Later, ni juu ya Botswana. Ukiona vile Botswana elections work jo, unajua so count votes, eh? Wanatake break, wanaenda kunywa chai, wanaacha kila kitu kwa meza na hakuna mtu anaguza. Alafu time wanadu hivi, hakuna makarao. Makarao alisha, hakuna kama makarao wako involved kwa elections. Elections ni raya tu. That's how free and fair the elections are.
True.
Everyone assumes that Kenya, this goon and this nonsense has to happen. It starts with the IEBC chairman. The IEBC chairman akisha put ile atmosphere ya hii kitu, we do what it's supposed to be done according to the constitution, not what the politicians want.
True.
Whoever wins, wins. If it's an independent candidate ameshinda, yeye ndiye anapata. If it's wasa wakiamua kurudisha Mr. One Term akuwe two term, two term ndiye anarudi. Wakiamua two term aende, yani one term aende Sugoi, anaenda Sugoi. Hakuna stori zingine ati, "Oh, I have the system, oh, sijui Kapseret, oh, sijui tumeshika nyanyangu, if you don't release nyanyangu tutamuua." Muueni alafu mwende jela. Unajua ni kitu wase usahau.
Exactly.
Like, as soon as I declare this other president, you'll pay for your crimes.
True.
So hizi threats huwaga ni threats hasa watazipull to the end.
True, true.
Unajua hivyo inakuwaga, "Eh, tukifanya hivi tutafanya hivi."
Very true.
Kwa hiyo iko nini, fanya kile utafanya. Mi napatiana the leader that the people have chosen, and if that leader does not come after you because you committed some crimes trying to whatever me, then let that happen.
Well, yeah. Yeah, in fact yeye tu angeacha kosa yake anza kuongea hivi, ameingia kwa lugha ya wanasiasa na afai kuonekana at all, ni kama afai hata kusound like a politician.
Yes.
Anafaa tu sound kama nikaa CJ mtu tule anakam kufanya kazi yake specific, unaona, si kuja kuingiana na sijui nani anasema hizo zinafaa zikuwe, anawambia nyi ongeeni tu huko, but si nyi mna run election, mimi ndo na run election, unaona. But hapo kama an old Starehan, unajua sikusoma Starehe but nilikuwaga kwa nasalimia watu wa Starehe sana including Mwafe, but nasema hapo alichoma kidogo.
Yeah, alichoma.
Si kidogo, alichoma picha.
Kuna vitu mob alichoma, 'cause hata vile nakwambia, vile aliulizwa hizo stori za how aliapply for job yake, and ase alitry kumkanganya 'cause alianza kupatiana story ingine ya cyber cafe, and I felt like that story was not necessary.
Sasa unaona hiyo
I don't care how you did nini, ambia wase mi nimekuwa kwa sidelines, nimekuwa nikiona Kenya ikigo through election period and people have lost faith in the elections. I'm here to restore faith in the elections. These are going to be the most free, fair, transparent elections.
True, true.
All media mtakuwa na access to all the information. After the information has been verified pale and everything has been stamped, the media can report it even before CC. Bomas will just be there to, because I'm the returning officer. But itakuwa hapo ti now we have a polling station from wherever primary school. Hiyo ni nonsense. Like, no one wants to know. Wewe unajua polling station yote ya states na umewatch election ngapi za states?
Achana huyu.
Nacheki. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia Lemfi. Na reason ya kutumia Lemfi ni Lemfi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya Lemfi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. Lemfi app unaweza baki umeipata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa Lemfi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Ah, naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya.
Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to Lemfi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile Lemfi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha utabaki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nene.
Hapo
Hatujua hiyo nonsense. Sisi tunataka kujua nani ameshinda.
Tunasema alikuwa kwa cyber
Kuna historia yake ya Cyber Cafe.
Cyber cafe ya mia.
Ilikuwa wacha usikize jo. Ilikuwa, I don't know, like hapa Ethekon jo aliniangusha jo.
Kwani hata ni
But still upo ukiniuliza, I still feel like atatupatia a credible election. I'm still giving him the benefit of doubt.
Asi unajua sema hivyo juu ni old boy wa mwenzako.
Zina bado nampatia benefit of doubt.
Ni watu wa starch mnajua kuangaliana gaski. Alikuwa cyber cafe ama alikuwa jabaration mahali?
Sikiza, wacha tusikize jo. Aya, imekataa jo.
Sio imekataa.
Wacha jo,
Huyu jamaa
Nomination. Honorable Chair, I wouldn't really want to dwell much on that because, Honorable Chair, I think most Kenyans, from the day the advert was put out there, from the day the first advert was put, and then it was cancelled to allow room for further consultations, and that resulted to the NADCO process and the outcome of the NADCO process, and subsequent advertisement for this position and inviting those of us who are interested and who felt like we had something to offer. We were invited in an open process. We submitted our applications, and I recall very well, Honorable Chair, for the record, at first I was reluctant even to apply for this job, given the negativity and all these things around this position. But at the cyber cafe where I normally photocopy my things and my papers, even for my work in South Africa, the young people in that cyber cafe, Peter, Purity, and Kizito, they are the people who urged me to put in my application, because looking at my documents and having conversations with me over tea, they thought and they felt that you have what it takes.
So mechiki hapo, so far iko sawa, but akakama akajikanganya, atajikanganya hapa mbele.
Wengo sawa gani? Ni watu wa starehe.
Ziz, mi si ndo nimebring up hii story. So huwezi sema ati na zi nimebring up story nikisema alijichomea.
Sumi juu ni mtu wa starehe.
Si, otherwise ninge unajua ningekuwa chini starehe, ninge chini ya maji.
Asi unataka kucheza clean, eh?
Zi kile natry kusema juu yake, the same thing umesema, hana team ya kumwonyesha like what to talk about and how to answer a few of these questions.
Mtu wa starch. Sasa bro, ngoja mwafu kidogo tu ndo tu nisisahau.
Yes.
Ametuambia yuko na team Peter, Purity na Kizito.
Hao walikuwa kwa cyber cafe jo.
Na si hao ndo alimwambia budani aje.
Na hao sasa shida ni wameenda wakachukua job za South Africans, zile wa South Africans wanaweza do, wamejam nao mbaya.
Unaweza. Unaweza. Sasa huyu buda alikuwa kwa kwanza alikuwa anafanya nini kwa cyber? Buda. Mali ni cyber ya wapi?
Hapo sijui.
Ya South Africa ama ya Kenya?
Alisema ni cyber yo photocopy vitu cause
Sasa amesema cyber yo photo vitu South.
South Africa sasa.
So watu wa South Africa wanamjuaje huyu?
Si ndio amesema ni Peter Kizito na
Anaweza Kizito kwanza ni mtu wa Costa hapa, ache kutudanganya.
si ndio si alienda kutafuta job South Africa. Yuga ujaona ni nini gava ya Kenya waga inapeleka wasee nje kutafuta job.
Au peleka, but sasa huyu alikuwa anafanya nini kwa cyber cafe? Ana print Syria mwafa, hata uko na printer ndo ile pale. Huyu alikuwa anafanya nini? Mtu amepiga job mpaka UNDP ana cyber yake kwa keja.
Maybe yuko haiko tech savvy hivyo. Wacha tuendelee.
No, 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 hapana mwafu kwanza. Nyi watu wa starch lazima tuamulike.
Sasa hii imekuwa ni story tena na starch.
Aja pengine zile ndo mzaziwa zilikuwa zinaingia zinapulizwa huko mingi.
Zi. Na nyi watu wa Jamu wache.
Jamu si ni watu true. Look at us. Jamu unajua si Ian, where is Ian? Jamu unajua si ni watu true. Hata mtu wa Jamu akiapply position utasikia vile amesema ali hata sitaji hata watu wengine ilitoka kwa roho.
Zi, but that's why skiza, the reason mnafaa kumpatia benefit of doubt niangalie ni mimi ni mse wa starch and I can see all his weaknesses.
Yeah. Yeah. Yes.
I can tell you alianswer hiyo swali ya Ya election violence very wrongly. Like, don't tell me about working with the police. Tell me you're going to give me free, fair, credible, transparent elections.
Hapo tuko true.
Story kuisha.
Ehe.
Hapa vile aliulizwa why he applied, you should have been nakuwa confident. Mwambiaga watu, like, if Nairobi ever gives me the chance ya kukuwa gavana wenyu, of course siwezi jiput out there cause mi si Christian, so mtasema siabudu Mungu.
Yes.
But if I was given, I'd make the best governor. Why? Because a lot of stuff unia shame and I'd get rid of the shame. Na mi poverty waga inania shame every time. Huonaga vitu, naonaga watu wana struggle, hawezi kula, hawezi nini. So hiyo ujinga wote happen katikati ya tao ya do ya parking kuibiwa, ati mafala fulani usikia katika unachiki umseni wochi, lakini umseni mdosi jo. Eh, so unajua ushasikia hizo story?
Nasijua.
Mseni mdosi, hii parking waga analipa ile so tatu, alafu kila mtu anakama anampatia do. Mi niko like, kwenda na hiyo nyanya yako jo, hiyo si parking yako, hii ni parking ya gava. Hii story sijui umekuwa hapo wochi for 20 years, hiyo ni yako na nyanyako hapo una kila do inafaa kuendea gava, itaendea gava. But acha tusikie hii story ya cyber cafe. It gets worse. That's why nimekwambia umejump in too soon.
Ngoja, utaki nini?
It gets worse.
Kwanza Mofa, alafu statement yake ushasikiaga siku za campaign. Mimi nikivai nilikuwa naambia watu mimi nimefanya hii na hii na hii na hii na nimeona naweza fanya zaidi, mkinipea kiti tutawapeleka mbele zaidi.
Yes. Yes.
Hakuna time nilikuwa nasema sijui madha nani, sijui buda nani, sijui maiko, sijui nani aliniambia
Yeah. Ndio nakwambia alianza vibaya. It starts bad. Sikiza vile it gets worse.
huyu walikuwa goker.
Eh.
Sikudanganya au majamaa ati Purity Peter na Kizito.
It gets worse.
Ah, hebu seti.
Sikiza, sikiza.
To lead this country in this institution. And at first I thought maybe I should just apply for the commission and, the hot seat, leave it alone. But they actually went and submitted the documents both for the chair and for member. So when I was in South Africa, they sent me a screenshot. We've submitted the documents. And later on, when I was on my way to, I think, Angola or something, I saw my name in the newspapers that have been shortlisted. I honored the...
No, so it is not you who applied.
I submitted the documents. I signed.
I think that's very important.
Yes.
Are you saying you did not submit your own application for this position?
Right. Kizito, the one who photocopies for me. So I bound everything and I asked them to submit once everything was in order.
Hapo aliangusha jo.
Angalia mwafu. Jaba. Jaba.
So na believe yeye ndiye ali, but of course yeye ndiye alisubmit his own stuff. Why do you think he felt like ananid kusema wase wengine ndio alimsubmitia? 'Cause
Mtupe hii ni mtupe msanye technique ile nakwambiaga mwafu. Ile hata watu wa employees wa Equity pia wamekuwa wameingilia saa hii ugondi pia hata wanachujwa job.
Yeah.
Hiyo story najua unaijua.
Yeah, tutabonga hiyo story, yeah.
But huyu jamaa hizi ni gani? So document zako zinafanya nini kwanza kwa cyber?
Si anasema alisubmit, akasign, akawaachia waziuploada wenyewe.
Ngoja sasa, ngoja, story yake ni gani? Hawa watu ndo walifanya kivyao. Salame piniwa ndo akasema oh, nilisign nikawambia wa submit. Unaona hata mwenyewe alikuwa amejichanganya.
Inakwambia kuna story amejikanganya, yani zizi hii zizi hii sasa.
Stare boys, Stare boys mnakuwa stare lost.
I don't know, but nilikuwa pale nikifikiria 'cause mwaga na confidence fulani ile mutembeaga nayo, ile hii msee ako na hiyo confidence jo mutembeaga na ile confidence ya job kama mkiniuliza niko like, I'm the best IEBC chairman that you'll ever have.
Exactly.
Why? Because I believe in the people's voice. Whoever wins, wins. No extra vote. Mtu akishinda na one vote, tutaweza kuprove ameshinda na one vote. We'll recount na bado itapatikana ni one vote. Nawaletea clear.
Exactly.
Who applied? I applied. Why did I apply? Because I believe I'm the best candidate. Why do you believe you're the best candidate? Because I'm the candidate who believes Kenya should be bigger than individual ambitions. Hivo simple. Hii story ya kwanza kwa sijui nyanya mtu alienda kwa cyber cafe akadu hivi akadu hivi, hapo ni cheki alikuwa natupoteza. But wacha tusikie. Alafu sijui hapo ndio Otiende Amollo alikuwa anamuulizia hiyo swali, 'cause kuna msee nicheki huko kwa background ana insist, alafu kuna kabuda kalimtoa kwa noma. Utacheki kuna buda fulani limtoa hapa kwa hii noma.
Brother, huyu jamaa hawa ati we mwafu wewe document zako ziko wapi? Uone za last uliingia cyber cafe hata na kitambo na kumbuka tulikuwa tunaingiaga na nini flash disk. Unaingia ukishafanya shughuli yako unamaanisha umeenda ume clean kila kitu kwa hiyo comp, ndisibaki hata trace ya document yako. Ukiacha vitu zako hapo Si mtu atatumia hata kuiba nao kitu mahali ama kufanya mashughuli zingine. Kusika ni hii job una apply na maanisha uko document zote umeattach everything. Ila hata mtu anaweza fungua no bank account na jina yako. Watachaje vitu kwa cyber, alafu ati wale majamaa kwa cyber wakaamua ni apply.
Hapo alijikanganya.
Hii starehe hii lazima tuchunguze huyu.
Situlie.
Hawa si wale vijana wa Griffin tunajua.
Acha tusikize.
Hata Griffin mali yuko sahii heaven ana grief tu. Griffin is griffin in hell. In heaven.
Acha tusikize jo. Ati in hell jo.
In heaven.
Ni gani tena?
You know, it's a Griffin.
Huyu buda unajua alikuwa buried katikati ya church. Unajua
Exactly. Si nilikuwa burial, brother. So Griffin is grieving in heaven.
so tulia. Okay. Sawa.
Wewe ndo na huyu jamaa ndo hell.
Wacha tusikie hizi.
So they submitted the documents for you.
I think that's important for them. They just submitted the documents.
But you had applied yourself, you had signed the documents, etc., etc.
Yeah.
So let's carry on.
Actually, I have a copy of my application with the documents.
No problem. Okay. Let's move on to the process.
So I'm just trying to emphasize that actually, basically all these conspiracy theories around maybe being pushed around by certain interest groups to apply.
Yes. Yeah.
I just wanted for the record, for Kenyans to know that ordinary Kenyans are equally concerned and they felt maybe they can urge me to apply. So I went through interviews. They were televised. I gave my account for why I should be considered for this position. And I think the rest of the process proceeded as per the law.
So cheki hapo aliangusha jo. Mi kitu ni simple. Why did you apply? Apply. Why? I think I'm the best. Are you the best? Hivyo hivyo tu. Hii story sijui za nini nini. Ndio mafala na cheki mafala mob jam na mimi cause hiyo mwaga na hiyo attitude unapata. Mwafu nachukua kano it all. Sichukua kano it all. Najua ni ile I think nini, I'm not cocky, I'm confident.
Kama unaweza, unaweza.
Nakumbuka ilikuwa ni Jada Kiss jo. I'm not cocky, I'm confident.
Hey, mwafu, eh?
Yeah jo, hizo ndio zangu jo. Hizo ndio zangu jo you guy.
Unataka kusema na Jade kisa kwa zile scandal bash za PDD.
Za pafi za cocky zi.
Yeah, kwanza
Kwa koki ya dini.
Awaja Jada Kiss, ukisikia kwa mwafu.
Yeah, kwa koki ya dini.
Kwanza hiyo unajua ile time ulikuwa New York bro, eh? Sushtuka sana ulikuwa hizo sherehe za Didi.
Zi, story za Da.
Did you with Diddy?
Hapo nini? Boy anaitwa K4 atakwambia. Nilipitia tu New York, nilikuwa Jersey. Most of the time nilikuwa Jersey.
Kwani
Alafu after Jersey nikaenda, tulienda hizo ma area zingine. Si New York, Jersey. New York ilikuwa ni kupitia tu jo.
ulikuwa pitia hapo ukipitia Didi kidogo, eh.
Ni hakuna jo.
So Didi or did he?
Ningekupitia dini si at least ningekuja haga kiteta, lakini unachiki Range Rover naingia kwa Range niko unashinda jo, huyu nini imefanyikia nini?
Ka Diamond, eh? Unajua hata tukiingia studio, unajua vile mkawia kawia bila kukam. Tukonza mwangalia nione kama kuna baby oil huku.
Yeah.
But Johnson and Johnson baby oil, eh?
Johnson and Johnson. Shindo what's happening here?
Uzuri tu unapata maji, eh? Kuna pata baby oil.
Ukipata baby oil hapa jua tu ni Rapture na Ian tu. Hao ndio watu wa mlima.
Iya na ezi. Ian Jamu. Watu wa Jamu hatuko hiyo. Jamu ya solid guys, eh.
Hakuna jo. So watu Maina Wanjigi ndio wanaweza.
Maina Wanjigi huko.
Yeah.
Starehe pia unaona vile mna misbehave hapa pia mnaweza kuwa mnaingia hiyo squad.
Hakuna. Hakuna. U nini jo? Kuna vitu mob zile aliblanda. Cause ulichekia hata nini? Vile aliulizwa nini jo? Aliulizwa story za net worth yake. Net worth ya msee kama nani?
Alisema na ngapi?
Net worth ya msee kama nani hao? Ya huyu msee anaitwa yeye IEBC chairman amekuwa akiwa QNDP. Una expect net worth yake ina play around how much?
Wale watu wana mshahara mnene brother. Waga na kaganji.
Okay, ezi sema tu. Acha tuangalie UNDP highest salaries.
But mimi najua UNDP na hizo miaka zingine amewako wapi?
Acha tuandike highest salaries. Because mi kile reason wasona naga nikiquestion hizi vitu. Na of course nampatia the benefit of the doubt. Maybe kuna vitu zingine ametu.
But mwafu, huyu jamaa si aliwork nini? Narok hiyo sijui ni county, aliwork county gani?
Yes, which unajua ifai kuwa nini. So highest paid, mse wa UNDP highest paid analipagwa 182,000 per year, si ndio? So that's like $200,000 per year. $200,000 per year for you to be worth, because hiyo do yake iko worth around 2 million, yes? $2 million. That means he'd have to be the highest paid hapo and work there for at least 10 years as the highest paid UNDP employee, si ndio?
10 years. It,
So aliwork kwa county, kama aliwork kwa county and that's where he amassed his wealth, that's also not a good sign.
You understand? Do you know what I mean? Because don't forget, nimekaa chini hapa na wasi wa Turkana wakisema that in Turkana they don't own land au move around.
True, true.
Tulikuwa hapa na Dufla, unajua ile Dufla Diligon. Kwa nasema huko kwao kunaga ku own land because they keep moving around.
Yeah. Moving around.
So ukisema una own land, where do you own this land? In Nairobi? Where do you? 'Cause hata si yeye peke yake, kuna huyu mother pia anaitwa Anderito. Unajua ile Anderito wa Register of Political Parties?
Yeah.
Amesema iko worth over 132 million. And I'm there thinking like, how do you people make this money? 'Cause robo umetafuta shilingi Nairobi. Ama mimi ndo sijui kutafuta shilingi.
Kanairo jo. Ndio kwambia watu si watu wa Kanairo.
Yeah?
Sijui Kanairo si ndo hatujui kutafuta hii shit. Kwa watu wa kukamwa na make ganji mbaya, eh?
So nacheki. So hiyo history ya net worth ikifanya ni kazi kwa zile za, but pia nampatia the benefit of doubt as I said. So mecheki, so sitaki hapa kusema ati juu ati starehe nini. Mecheki, nime bring up, I'm the one who's bringing up these red flags.
Hapana, sio ni mtupe msanye brother.
Mimi ndo naleta ile bendera nyekundu. Nicheki.
Unatupatia kidogo kidogo, tupatie mingi juu yake. You know him.
Zi au kucheki kuna hizi raya za Kenya, zile azi si raya za Kenya, ilikuwa nani? Kuna hii skit nani alidu Flaqo. But vile Kenya tumekuwa tukitandika TZ.
Yeah.
So ati anakatia kadem pale, anakakatia, alafu anakaambia kadem, kanamwambia unajua ushanionyesha bendera nyekundu, ati red flags. So kuna bendera nyekundu kadhaa zile nimecheki hapa zile hazijanibamba, but wacha tucheki.
Eh.
I hope akipatiwa job ata notice he's been employed by Kenyans, not Samoei Ruto. I think that's the key thing wasee wanafaa kulearn. Alafu pia jue that hizi raya zinaenda kwa Yesu haraka sana. Ati kile Chebukati alienda kwa Yesu, alafu Kivuitu alienda. The only person amesurvive ni ule mse inasemekanaga alihold in quotes at least ile ilikuwa a little bit more credible. Alikuwa anaitwa Isaac Hassan.
Oh, Isaka sana. Hata ndio na kitabu yake hapa juzi.
Yeye bado yuko. Hao wengine ni Yesu straight jo.
Yeah.
So nani jo asi mess.
Yo mboka ya IEBC chairman wa ni noma. Juu kila mtu anakupigia umchezee kuanzia ma MCA, ma MP, alafu ukikumbuka watu wangapi wanavai, hata 10% wakiwaambia wacheze pande yao. Na zingine we kuwa hapo tu deliver tu, we waambie jamani, hata zima simu.
Inakuwa
Waambie jamani aje niacheni.
Yeah.
Ni period, mimi nataka kutupatia na election poa. Alafu pia tu avoid hizo issues zimekuwa before. Aseme tu anataka kufocus na job yake na pia ensure staff members wake wote wataadhere to a strong code of ethics.
Yes.
Hawakulisha hata kiapo kuhakikisha ni aje jamaa, hakuna mtu atahusika kuleta issues hazifai kwa hii election inakam.
Yes.
Once tumeanza na hiyo brother, Kenya tutakuwa tunaenda the right path. But mimi niliona 2022 hakuwa na issues mingi, hakuwa na violence, hakuna nini. Najua Kenyans pia walichoka. Kuna time watu wanachoka na hence last year hata protest zilikuwa peaceful.
Yes.
Because unaona saa path tunachukua za country towards kila kitu kuwa si lazima noma, si lazima ngori, si lazima war, si lazima watu washikane mashati, sijui visu nini. Watu sasa pia wanaongea tu think positively, vitu zita happen positively. Anza kufocus on tutafanya tu, sijui itaibiwa, itaibiwa, isebarattling, unaanza kuweka watu kwa negative mindset. So mtu atatembea kikarada isiibiwe. Na sasa hakuna mtu anataka kuiba. Ye mwenyewe akue agitated so much, aanze kufanya mistakes zile opponents wao wanangoja afanye. Ndio sasa yeye akae mwizi. So keep it real na watu wanyamaze, yeye afocus tu na agenda yake hiyo hiyo moja. Kwa mtu watu wa starehe sijui wengine ni nini. Kwani mlikuwa mnapitia hapo ziwani?
Kwani?
Mnavuta kitu. Kwa hiyo huyu jamaa huyo Peter Kizito na Purity, hao ni watu wa jaba.
Kwani? Acha story za kina Kizito jo. Acha tutoke kwa hiyo story sasa, 'cause hii raia imeamua.
Free and fair elections, eh?
Free and fair elections, that's all we want.
Yeah.
Free, fair, transparent, credible and pia swift release of results.
True.
Hatutaki kwaya. Kwaya vile Chebukati alikufa, wakitaka kuimba waende wamwimbie huko kule yuko.
Very true. Oh,
Yeah. Na ile raya unajua iko pahali pabaya peponi, iende iimbiwe tu huko jo.
Unajua sikuwa nimeshikanishwa mambo ya kwaya. Nifikiria ukisema kwaya hutaki tu ma statement after statement. Kumbe ni ile literal kwaya wale walikuwa
Ni ile literal choir ile. Yes, wewe ndio imbie hii raya sasa hizi isha dead.
hiyo kwaya yenyewe ilikuwa kazi, hiyo kwaya ilikuwa gani?
Ilikuwa si kutupasi kutreat kama toi.
Ah, ah, yeah.
Kuna ujinga zingine zina happen, yeah.